Naitwa Juma Alfani Pandu, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo. Tulikuwa kwenye ziara ambayo waheshimiwa madiwani na wataalamu kwa ajili ya kujifunza namna ya ukusanyaji wa mapato, lakini namna ya usimamizi wa miradi mbalimbali. Tumepita kwenye miradi kama mitatu minne, tumeona miradi yao ni mizuri na tumepata maelekezo na kila mtu ameelewa, na sisi tumejifunza. Tutakuwa walimu, tutarudi kwetu sasa kwa ajili ya kukaa na kuanza kusimamia miradi yetu vizuri na kusimamia mapato, kuongeza mapato kwa kiwango kikubwa, ili halmashauri iwe na miradi mikubwa iweze kujipangia mambo yake. Kwa maana hiyo tumeridhishwa, madiwani wote wameridhishwa na safari hii, sababu wamekuja kwa kufaidika. Kwa halmashauri nyingine tunaomba nao hasa wajikite kwenda kujifunza kwenye halmashauri nyingine yoyote, hasa kwenye huu mji wa Morogoro. Ukusanyaji wa mapato wako juu sana, wanakusanya zaidi ya bilioni 15. Kwa hiyo halmashauri, wito wangu halmashauri ije ijifunze na wenyewe watoke na miundombinu mingine ya kwenda kusimamia kwenye halmashauri yao. Kwa hiyo waombe sana.
Zetu manispaa ya Morogoro kwanza wako makini katika kusimamia makusanyo ya mapato yanayotokana na miradi mbalimbali. Lakini la pili, wanatenga ile 60% kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo inayotokana na mapato ya ndani. Lakini sio tu kutenga fedha, lakini pia kutekeleza miradi na kuisimamia kwa ubora zaidi. Leo tumejionea, madiwani wa halmashauri ya Namtumbo wamejionea miradi mitatu mikubwa ambayo inatekelezwa na manispaa ya Morogoro. Mradi wa kwanza ujenzi wa shule ya sekondari ya kata inaitwa kata ya Boma pale, lakini pia wana mradi wa pili kituo cha afya, lakini mradi wa tatu ni machinjio ya kisasa. Hii miradi yote mitatu inatumia fedha nyingi za mapato ya ndani. Lakini tulichokiona kuanzia mradi wa kwanza mpaka hii mradi wa tatu ni namna ya ubora wa ile miradi, lakini thamani ya fedha na ubora wa miradi yenyewe inaonekana kabisa inalingana. Na hivi sisi ambao tumetoka Namtumbo kwa maana mkoa wa Ruvuma kuja kujifunza, tuna jambo ambalo tumejifunza kutoka manispaa ya Morogoro. Na nitoe wito tu kwa viongozi na watendaji wa halmashauri ya Namtumbo, kwanza kuendelea kubuni vyanzo vipya vya mapato ili kuongeza uchumi wa wilaya ya Namtumbo. Lakini la pili, kusimamia vizuri yale mapato yanayopatikana kwa ajili ya kutekeleza miradi. Kwa hili nawasihi sana viongozi kwa maana ya madiwani wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ndugu yetu Pandu, lakini pia na wataalamu wetu wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji ndugu Magesa, kwamba wahakikishe kwamba wanabuni vyanzo vingine vya mapato, lakini pia wanahakikisha kwamba yale mapato wanayoyapata yanayotokana na makusanyo hayo waweze kutumia vizuri kwa ukamilifu na miradi ambayo inaonekana. Wanazo jitihada wilaya ya Namtumbo, halmashauri ya Namtumbo ya kusimamia ile miradi na kuitekeleza, lakini sasa inatakiwa kuongeza juhudi, na ndio maana somo la leo linatuonyesha kwamba wenzetu manispaa ya Morogoro wamejikita katika kutatua tatizo hilo la changamoto za huduma za kijamii. Tumeenda kwenye elimu, kwenye afya, leo kwenye sekta ya mifugo. Maana yake hapa wanatengeneza miundombinu bora ya upatikanaji wa nyama nzuri ambayo itakayotayarishwa kisasa kupitia hii machinjio. Ikikamilika hii machinjio, kwa mujibu wa maelezo ya wataalamu hapa, itagharimu karibu milioni 500, na ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kuchinja nyama, lakini pia kutakuwa na eneo la mnada kuuzia mifugo yao. Na sisi Namtumbo tuweke mazingira hayo ili tuweze kuona namna ambavyo tunaweza kuongeza kipato zaidi. Nashukuru sana kwa ziara hii ya viongozi wa Namtumbo kwa maana ya halmashauri kiongozwa na mwenyekiti ndugu yetu Pandu, Juma Pandu, lakini pia na mkurugenzi mtendaji, pia na madiwani wote ambao wamekuja kushiriki katika ziara hii ya kujifunza. Na mimi niwaombe ndugu zetu wa Namtumbo, madiwani wa Namtumbo wasichoke kwenda kujifunza maeneo mbalimbali nje ya halmashauri yao, ili kupata ufahamu, lakini kupata maarifa, lakini kupata ari ya kuendelea kufanya kazi ya kuwahudumia wananchi wa halmashauri ya Namtumbo.